Thank you, Heavenly Father. I bless your name, Jehovah Lord Father. May this, Lord, honor your name. May this, Lord, glorify your name. Amen. Nataka ni share na nyinyi neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 4, 4, 4, 4. Maandiko inasema namna hii: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yohana anatufunza na anatuambia ya kwamba aliyekaa ndani ya moyoni mwetu yeye ni mkuu kuliko aliyetawala duniani. Sisi sote tunajua ni nani anatawala duniani. Duniani imetawalwa na Ibilisi, Shetani. Na huyo Ibilisi leo hii ameleta watume wa uongo wengi sana na wamejaa wengi sana ndani ya makanisani. Lakini Yohana anatuambia ya kwamba tusiwe na hofu kwa sababu ya yale Ibilisi anatenda katika makanisa ama ndani, ama mahali tunaishi ama mahali tunatembea. Anasema ya kwamba tusiwe na hofu tena, tuamini kwa ule ako ndani ya moyoni mwetu, ule anatawala ndani ya moyoni mwetu, ya kwamba yeye ni mkuu, na sababu ako ndani ya moyoni mwetu sisi ni washindi, wapendwa. Na ametuambia ya kwamba hizi maroho tayari zimeingia duniani na tayari zimeanza kutawala duniani, lakini sisi, kwa maana sisi ni wateule na tumechaguliwa na Yesu Kristo, na akaweka roho wake ikae ndani ya moyoni mwetu, anatusihi ya kwamba tusiwe na hofu tena. Lakini Wakristo wengi wamekataa kutii hii sauti. Wakristo wengi wameishi na hofu ndani ya moyoni mwetu, na wamekimbilia zile zile maroho Yohana alikuwa anakemea, na wamekimbilia pale na wakanunua mamaji na wakanunua mavitambaa na wakanunua maizirizi na hizi vitu wamekuja na wameweka ndani ya manyumba na wamefunga maizirizi kwa mkono, na wakaanza kutegemea zile vitu badala ya kutegemea aliyekaa ndani ya moyoni mwetu. Maandiko matakatifu imetufunza aliyekaa ndani ya moyoni mwetu yeye ni mkuu, na hatustahili kuishi na hofu tena, ya kwamba iko jambo mbaya inaweza tendekea familia yangu, ya kwamba iko jambo mbaya inaweza tendeka juu ya maishani mwangu, ya kwamba iko kitu mbaya Ibilisi shetani anaweza fanya na mimi nipotee. Mimi siwezi potea, mpendwa, kwa maana aliyekaa ndani ya moyoni mwangu yeye ni mkuu na anastahili kuabudia. Biblia inanifunza ya kwamba kila goti ni lazima itapigwa mbele yake na kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hiyo ni maandiko matakatifu inatufunza namna hiyo. Wapendwa, nikikimbia katika kitabu cha Ayubu, nataka tujifunze kitu hapa kutokana na Ayubu kidogo. Ukiangalia Ayubu 1 kuanzia 9, maandiko matakatifu inafunza, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe haukumzingira kwa ukingo upande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeongezeka katika nchi. Ayubu analalamika machoni kwa Mwenyezi Mungu jinsi vile Mungu amemlinda Ayubu. Wapendwa, tukiamini kwa ile neno Yohana anazungumzia, aliyekaa ndani ya moyoni mwetu yeye ni mkuu. Akiwa katika maishani mwetu, shetani hawezi pata nafasi hata kidogo, ile anaweza niadhuru nayo. Na ndiposa shetani anafika machoni pa Mwenyezi Mungu, na Mungu anamuuliza swali, anamuuliza umetoka wapi? Ukisoma hiyo maandiko anasema nimekuwa nikizunguka zunguka dunia mzima, nikienda huku na kule. Lakini Mungu anamuuliza, na je, umeona mtumishi wangu Ayubu? Mungu anapatia Ayubu sifa tele, anamwambia dunia mzima hakuna mwingine kama Ayubu. Dunia mzima sijaona mtu kama yeye, mtu mkamilifu, mtu mcha Mwenyezi Mungu, amemcha Mwenyezi Mungu. Wacha tukimbilie katika hiyo maandiko tuone neno ya Mwenyezi Mungu. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa anaepukana na uovu. Sababu gani? Aliyekaa ndani ya moyoni mwake Anastahili kuabudiwa. Aliyekaa ndani ya moyoni mwake ni mkuu kuliko aliyetawala duniani. Ndiposa shetani anaomba ruhusa ili aende na amjaribu Ayubu. Na tukiangalia hiyo maandiko, wapendwa, Mwenyezi Mungu anakubali na Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba shetani aende atende namna hiyo. Lakini tazama hiyo maandiko, mapendwa, bado Mwenyezi Mungu anakubali Ayubu apitie majaribu, lakini anaambiwa kiwango ile anastahili aguze. Na sisi sote tunajua hii hadithi, jinsi vile shetani anakuja na furaha na jinsi vile anachukua yote yale Ayubu alikuwa nayo, lakini aliambiwa hasiguse moyo wa Ayubu, na hakugusa moyo wa Ayubu. Shetani hakumgusa moyo. Na wakati shetani anaona ya kwamba Ayubu bado amesimama imara, anarudi mara ya pili, wapendwa. Na wakati anarudi mara ya pili, anagusa mwilini mwake yote, lakini anasamea moyoni mwake na bibi yake. Hakuguza bibi, na mimi sijajua ni sababu gani hakumguza bibi Ayubu, lakini tunaona madhara ile shetani analeta pale. Lakini Ayubu apigani na shetani, ang'ang'ani na shetani, anatazama juu na anamlilia Mungu Baba, anaita jina la Yesu Kristo, anaangalia msalabani mahali msaada wake inatoka, anasema ya kwamba mimi hakika najua mahali msaada wangu inatoka, na naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hakika atamrehemu. Na ukiendelea na hiyo story, na tunaona jinsi vile Mwenyezi Mungu anamrehemu. Wapendwa, tukiamini kwa neno ile imeandikwa katika kitabu cha ile Yohana anazungumzia, tutaona utukufu wa Mungu, tutaona jinsi vile Mwenyezi Mungu atatulinda na Mungu atajidhihirisha ndani ya moyoni mwetu. Sababu gani? Sababu ule anakaa ndani ya moyoni mwetu, yeye ni mkuu na anastahili kuabudiwa. Maandiko inasema ya kwamba kila goti, sio dunia peke yake, mbinguni na chini ya ardhi, viumbe vyote vipige goti mbele ya Yesu Kristo, na kila ulimi ikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu aliyekaa katika kiti chake cha enzi. Wapendwa, nikikimbia haraka haraka na niende katika kitabu cha Hesabu. Hesabu pale tunapata hadithi ile sisi sote tunajua. Tunapata hadithi ya mzee mmoja anaitwa Balaki. Balaki siku moja ametoka nje, anaona wana wa Israeli wanakaribia mto wa Yordani. Balaki anaingiwa na hofu ndani ya moyoni mwake. Wakati anaingiwa na hofu ndani ya moyoni mwake, anachagua viongozi katika ufalme wake. Anatuma hawa viongozi wapi? Anawatuma kwa mzee mmoja anaitwa Balaamu. Balaamu ni mzee mmoja alikuwa anamfahamu Mwenyezi Mungu na alikuwa ametembea katika njia za haki za Mwenyezi Mungu, na aliyekaa ndani ya moyoni mwake alikuwa ni mkuu, na huyo ni Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ametawala ndani ya moyoni wa Balaamu. Lakini wakati hawa wazee wanafika, wanamtolea ahadi yale vitu watamtendea, na Balaamu anafurahia kwa yale anaambiwa, na sababu Balaamu amefurahi kwa yale ataambiwa, Balaamu anakubali, lakini anasema ngojeni kwanza nimkimbilie niende kuuliza swali kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anauliza Balaamu swali, anamuuliza ni akina nani hawa uko nao Balaamu? Anamwambia usinende nao na tena usilaani wana wa Israeli. Na ni sababu gani hawawezi laaniwa? Ni sababu aliyekaa ndani ya moyoni mwao ni mkuu na hawezi laaniwa. Huwezi laani Mungu mpendwa, hauwezi laani mahali Mwenyezi Mungu hapo, hauwezi laani Mungu kamwe, hauwezi mlaani. Na sababu Balaamu hawezi laani, anarudi anaambia hawa wazee, siwezi enda nanyi kwa maana siwezi. Lakini wakati wanarudi pale, wanarudi kwa Balaki na wanaelezea Balaki yale Balaamu amesema. Balaki anawatuma mara ya pili, na Balaamu bila aibu anaenda machoni pa Mwenyezi Mungu mara ya pili. Na wakati anaenda machoni pa Mwenyezi Mungu mara ya pili, ujumbe anapata ni ile ujumbe alipewa ya kwanza, na Mungu anakubali sasa ya pili anende pamoja nao. Wakati anaenda pamoja nao, anajawa na tamaa. Balaamu anajawa na tamaa sababu ya yale ameahidiwa, yale anaambiwa ya kwamba atapewa. Wapendwa, hii ni makosa, hii ilikuwa ni makosa. Na wakati anafika pale, anaenda mbele ya Mwenyezi Mungu mara ya tatu, anauliza swali kama anaweza laani wana wa Israeli, lakini aliambiwa hawezi laani, kwa maana aliyekaa ndani ya moyoni mwao ni mkuu sana. Na tunaona jinsi vile Mwenyezi Mungu analazimisha Balaamu, badala aende laani, Yeye anabariki. Wakati Balaki anasikia akibariki, anakasirika. Ukisoma hiyo 23, Hesabu 23 kuanzia 11. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Balaki anakasirika na anakasirika na Balaamu, sababu Balaamu badala alaani, yeye anabariki, kwa sababu ile agizo amepewa na Mwenyezi Mungu ni agizo ya kwamba anende pale na abariki wana wa Israeli, na yeye anabidi anafanya jinsi vile Mwenyezi Mungu amemwarifu. Wapendwa, tukiamini kwa neno la Mwenyezi Mungu ile inazungumziwa katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, ya kwamba aliyekaa ndani ya moyoni mwetu yeye ni mkuu na anastahili kuabudiwa. Maandiko imetufunza ya kwamba kila goti itapigwa mbele yake na kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba aliyekaa katika kiti chake cha enzi. Wapendwa, tukiamini kwa hii neno na tukimbilie msalaba wa Yesu na tutamani tujazwe na uwepo wa Mwenyezi Mungu, tutamani uwepo wa Mwenyezi Mungu itawale maishani mwetu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:14, Biblia inanifunza namna hii: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wapendwa, hauwezi itwa mwana wa Mungu kama uwepo wa Mwenyezi Mungu haijakaa ndani ya moyoni mwetu. Tumeingia ndani ya makanisa, watu wametafuta mabaraka, watu wamemlilia Mwenyezi Mungu awabariki, lakini hatujatambua baraka ni nini. Baraka ni uwepo wa Mwenyezi Mungu ile inatawala ndani ya moyoni mwetu. Hakuna jambo mzuri, mpendwa, kama uwepo wa Mwenyezi Mungu ile inatawala ndani ya moyoni mwako. Uwepo wa Mwenyezi Mungu ikitawala ndani ya moyoni mwako, utaenda mbele za Bwana na utamlilia mbele Mungu, na hakika Mungu atasikia ombi lako na atajibu ombi lako. Wapendwa, ukiwa uwepo wa Mwenyezi Mungu ikitawala ndani